Choko choko shetani, huyo huyo shetani ashinde, huyo tena shetani ashinde. Anapotaka kutuharibia yeye, anapotaka kutugombanisha shetani, shetani ashindwe tena na tena, shetani ashindwe tena na tena. Anapotaka kutufitinisha yeye, shetani tumpinge tena na tena, tena na tena, ashindwe. Ae, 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 ae. Solo. Hey. Chu, chu. Sibo. Tunacheza taratibu miziki ya mbingu. Rumba ya Yesu. Oho, akija.
Ndivyo tunavyoianza Jumapili nyingine tena ambayo Mungu ametupa tukiwa na nguvu, tukiwa na afya na pumzi kama tulivyo hii leo. Na wimbo huo wa Delila, sina shaka si mara ya kwanza kusikia simulizi ya Delila pamoja na Samsoni. Delila huyu alitumia muda mrefu sana kumbembeleza Samsoni amwambie siri ya nguvu zake, na mwisho wa siku Samsoni akatoa siri. Ndivyo ulipokuwa mwanzo wa anguko lake. Baada ya kukata nywele tu, kila kitu kikawa kimeondoka, nguvu zake zote zikatoweka. Basi kupitia wimbo huu liko somo, liko funzo kwako. Pengine Delila si Delila huyo wa Samsoni tunayemfahamu kwako. Pengine Delila wako ni uvivu, Delila wako ni uchoyo, Delila wako ni wizi, uchonganishi na vingine vingi. Basi ninakukumbusha tu kupitia wimbo wa Delila ukapate kukufunza, ukapate kukupa onyo, lakini zaidi ukakuongezee nguvu na kasi katika maisha ya imani, maisha ya kumwamini Mungu. Kama ilivyo kawaida, mtazamaji, ndani ya Tumwimbie Bwana huwa tunaanza kwa sala. Basi tukalikaribishe wingu la uwepo wa Mungu likapate kutamalaki mahali hapa ili kila kitu kikaende sawa. Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya kibali kufikia siku ya leo. Tunajua si kwa akili zetu, si kwa nguvu zetu, bali Mungu umetuchagua, umetufanya kuwa miongoni ya wachache ambao wameiona siku ya leo. Nasi tunazirudisha sifa, shukrani, heshima pamoja na utukufu, ili wewe Mungu wetu uinuliwe juu. Ni katika jina la Yesu, amen. Aya mtazamaji, sina shaka tumejikabidhi mikononi mwa Mungu. Kila kitu kitaenda sawa, utabarikiwa, utaponywa, lakini zaidi ya yote utafarijiwa kutokana na kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Mwanzo tulianza na wimbo wa Delila, na sasa twende tukautazame wimbo mwingine. Na sikukutambulisha tu kwamba hawa walioimba wimbo wa Delila ni akina nani. Usijali, hawa ni waimbaji kutoka katika kanisa la Anglican na wenyewe wanaitwa New Song Singers katika kanisa hilo la Anglican, na wakiwa na waimbaji takribani 30 walio hai. Unajua kwenye kwaya huoga kuna wale vijana ambao wanakuwa na moto wa kumsifu Mungu na wale wanakuwa nyuma nyuma. Sasa hawa 30 wanamsifu Mungu aliye hai na wakiwa na mipango mikubwa na malengo makubwa ya kumtukuza Mungu aliye hai. Kama ambavyo umebarikiwa na wimbo wa Delila, ndivyo ninakuletea tena wimbo mwingine, wimbo wa Asante. Umewahi kumnunulia rafiki yako kitu cha thamani, zawadi, nguo, gari au kitu kingine chochote kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako kukinunua, na ulipompa akakaa kimya asiongee chochote, ulijisikiaje? Huwa haileti picha nzuri kabisa. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Anapokutendea mambo makubwa, anapokuvusha katika gumu lile ambalo ukiangalia unasema hapana, hapa nisingevuka. Basi unapomshukuru Mungu ndivyo anavyozidi kufungua milango mingine ya baraka zaidi. Basi twende sambamba katika wimbo huu wa Asante.
Sema asante, asante. Sema asante, asante sana. Mungu asante, ah, ah, ah. Sema asante, asante. Yesu asante, asante sana.
Asante. Oh, asante. Oh, kwa upendo wako we Yesu, twasema asante. Oh, Mungu asante. Oh, ah, ah.
Na mataifa wajue wewe ni Bwana. Nitatangaza wema na fadhili zako, na mataifa wajue wewe ni Bwana. Nitatangaza wema na fadhili zako.
Wajue, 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 wajue. Oh, Mungu asante. Oh, kwa upendo wako we Yesu, tunasema asante. Oh, Mungu asante. Oh, umenilinda mimi Yesu. Oh, asante.
Haya mtazamaji, baada ya kutazama wimbo wa Asante, ninakuletea wimbo mwingine wa Jicho la Bwana. Nikikwambia jicho la Bwana unapata picha gani? Jicho la Bwana linaona kila mahali, yani hakuna pa kujificha. Kuna wakati unaweza kutoficha, kuna wakati unaweza kumficha rafiki yako, unaweza kumficha mume wako, unaweza kumficha mke wako, unaweza kumficha bosi wako hapo ofisini, lakini Mungu hauwezi kumficha, na ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa siku zote hata mwisho wa dunia. Basi ungana nami katika wimbo huu wa Jicho la Bwana na waimbaji hawa The New Song Singers kutoka kanisa la Anglican.
Jicho la Bwana lipo kila mahali, kumchunguza mbaya na mwema. Tena sikio lake wala sio zito kusikia maombi yao wenye haki. Jicho la Bwana lipo kila mahali, kumchunguza mbaya na mwema. Tena sikio lake wala sio zito kusikia maombi yao wenye haki. Maana
Tuona na kushindwa kujificha. Sasa tunaimba wimbo mpya. Ehe, pale Mungu sasa amekutendea mambo makubwa, magumu, mazito, usiyoyajua, yaliyo nje ya ufahamu wako, ufanye nini zaidi ya kumwimbia Mungu aliye hai? Basi twende tuungane sambamba katika wimbo huu, wimbo mpya kutoka kwa wanakwaya hawa hawa wa The New Song Singers kutoka Tabata Kisukulu katika kanisa la Anglican.
Twaja kwako na wimbo mpya, twaja kwako na wimbo mpya, twaja kwako na wimbo mpya. Twaja, twaja na wimbo, na wimbo, twaja leo kwako na wimbo, na wimbo, twaja leo kwako na wimbo, na wimbo, twaja leo kwako na wimbo, wimbo, wimbo.
Oh, wimbo, wimbo wa sifa, wimbo wa shukrani kwa yale Mungu ametenda, acha tuimbe. Kwa yale Mungu amefanya, acha tuimbe. Oh, tuna wimbo, wimbo wa sifa. Leo tuna wimbo, wimbo wa shukrani kwa yale Mungu ametenda. Oh, tuna wimbo kwa yale Mungu amefanya. Oh, tuna wimbo, tuna wimbo, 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 eh. Tunakushukuru Bwana kwa yale umetenda kwenye huduma yetu. Tunasema asante kwa yale umefanya. Acha tuimbe wimbo sifa.
Acha tuimbe wimbo. Umetupa amani, umetupa umoja, leo tuna wimbo. Umetupa furaha, umetuheshimisha, leo tuna wimbo wa sifa. Umetutoa chini, umetupandisha juu, tuna wimbo, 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 hey, hey. Oh, tuna wimbo, wimbo wa sifa, acha tuimbe, wimbo wa shukrani, acha tucheze, kwa yale Mungu ametenda, acha tuimbe, kwa yale Mungu amefanya, acha tuimbe. Ametutoa chini, ametupandisha viwango, ametuheshimisha, ametuinua. Oh, tuna wimbo, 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 eh. Yes.
Celebrate. Twende. Nitapaza sauti juu kati ya shida na raha, hey. Hale nitapaza kati ya shida na raha, hey. Hale nitaimba wimbo mpya, hey. Hale dole mi dole dole mi. Hale nitaimba wimbo mpya, hey. Nitapaza sauti juu juu kati ya shida na raha, hey. Hale nitapaza hale kati ya shida na raha, hey. Hale nitaimba wimbo mpya, hey. Hale dole mi dole dole mi. Twende.
Tayari tumekwisha kuimba wimbo mpya, na siku zote ikawe hivyo, ukaimbe wimbo mpya hata katika magumu pia unaweza kuimba. Na baada ya kuimba sasa tunaenda katika kipengele adhimu, kipengele cha neno la Mungu. Unajua tumbo likishapungukiwa chakula kidogo tu litakusumbua. Vivyo hivyo nafsi ikipungukiwa chakula, neno la uzima, kuna vitu havitakaa sawa. Hebu twende tuungane na mtumishi wa Mungu Fredi Msungu akitupa neno hili la uzima.
Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Anasema hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Anasema na vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kile kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ruka nenda mstari wa 10, utaona kuna andiko anaongea hapo, anasema alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Yeah. Alafu anasema mstari wa 11, alikuja kwa walio wake wala hawakumpokea. Tafsiri nyingine anasema walikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wale waliompokea, wale waliompokea, wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Ninapenda hili andiko. Tunaposema kwa habari ya kumjua Mungu ni kitu ambacho ni kipana zaidi ya vile ambacho watu wengi tunafahamu. Unaweza ukalijua kanisa na usimjue Mungu. Unaweza ukaijua dini na usimjue Mungu. Unaweza ukawa ni mwendaji church goer, ukawa ni mwendaji wa kanisa na bado siri ya Mungu ikawa haijafunuliwa kwao. Na ndio maana andika Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Manake unaona kwa nini kwao inakuwa ni upuuzi? Ni kwa sababu kuna kitu fulani kimefichwa kwenye ufahamu wao, hakijapata kufunuliwa. Ndio maana mahali pengine Paulo anaandika, anasema ikiwa injili yetu imesitilika, imesitilika kwao wanaofanyaje? Wanaopotea. Yesu akaomba maombi magumu siku moja, akasema ninakushukuru Baba kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. My God. Sio kama unaelewa hayo maombi. Mambo haya mambo gani? Alikuwa anaongea kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu. Na ndio maana utashangaa watu kwa kutokumjua Mungu, watu wenye akili wanaoitwa magenius wa dunia hii, watu wenye teknolojia kubwa, watu wenye vitu vikubwa, watu wa namna hiyo wanaanzaje kuentertain vitu ambavyo hata biologically vinakataa? Yaani sio tu kimungu, biologically vinafanyaje? Vinakataa. Lakini ndio watu wenye hekima na akili, kwa sababu kuna mambo fulani yamefichwa kwa ajili ya watu ambao wanaitwa watoto wachanga. Na watoto wachanga ni wale watu ambao Biblia inawataja wenye mioyo iliyo wazi, inayotaka kujifunza. Unafahamu kuwa mtoto mchanga sio ishu ya umri, ni ishu ya uwepesi wa moyo wako na utayari wa moyo wako wa kutaka kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Na ukitaka kujigundua kwamba uko kwenye level ya mtoto mchanga ama upo kwenye level ya mtu mzima kwenye context hiyo aliyoiongelea Yesu, angalia tu hata namna yako ukija ibadani. Ngoja nikupe kitu ambacho kitakusaidia sana. Chochote unachokitafuta kwa mtu utakiona. Na ndio maana kuna watu Mungu anaweza akakuzungumzia kwenye maisha yako, sio wabaya kama unavyofikiri, ila ni kwa sababu umechagua kuona ubaya ndani yao. Kuna watu sio watata kama unavyofikiri, ila ni kwa sababu umechagua tafuteni mtaona. Leo nimekuja kukwambia, omba, mwambie Mungu nibadilishe ili nione ninachotakiwa kukiona, mahali ambapo hatutamuona kwa sura tunazotaka kumuona, lakini tutamuona vile alivyo. Hatutamuona kulingana na mazingira tunayoyapitia, tutamuona nje ya mazingira tunayoyapitia. Hatutamuona kwa vile ambavyo tumesikia ama tumedhani, lakini tutaona kwa vile alivyo.
Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua kuna uwezekano ukampenda Mungu lakini bado kuna kiwango cha kumjua haujafika. Unajua kumjua Mungu kuna dimensions. Na kwa kadiri kiwango chako cha kumjua Mungu kinavyoongezeka ndio uhuru wako unavyoongezeka ndani ya Mungu.
Baada ya kumsikiliza Mchungaji Fredi Msungu, mtazamaji, ninakushukuru sana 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 mtazamaji kwa kuungana nami katika Tumwimbie Bwana. Unajua ndani ya Tumwimbie Bwana ndipo unapata uponyaji, ndipo unapata faraja, ndipo unapata neema, ndipo unapata tumaini jipya. Hata kama magumu hayo unayopitia ni magumu kiasi gani, yamekuwa mwiba kiasi gani, yamekuumiza kwa kiasi kikubwa, lakini ndani ya Tumwimbie Bwana unapata ahueni, unapata nafuu, unapata kuanza ukurasa mpya. Basi na kufikia hapa, mimi sina la ziada, ninafungasha kila kilicho changu, lakini kabla sijaondoka, ninakuacha na wanakwaya hawa kutoka huko Makororo, Tanga.
Utaingia mtegoni mwa wachawi, utatumwa mbuzi, utatumwa kuku, utachanjwa chale,